Mange Kimambi, as everybody knows, kama vile ambavyo inafahamika, huwa ni mtu ambaye mitandaoni anafunguka mambo mengi sana kuyaweka wazi, lakini pia sometimes watu wanasema kwamba anaongeza chumvi kwenye masuala mengine ya watu, kama vile ambavyo tunaona yale ambayo huwa anayasema kuhusiana na mastaa mbalimbali. Mange huwa anafunguka vitu vingi sana. Of course vitu vya Mange huwaga sometimes vinawagombanisha watu, vinawaweka watu katika njia ambazo wengine vinawashushia hadhi zao, thamani pamoja na brands zao. Sasa Mange yeye ameweza kumvaa wasanii kama vile Vanny Boy, Rayvanny kipindi kile alivyokuwa na mahusiano na Paula baada ya kuachana na mpenzi wake Fahyvanny ambaye tayari alikuwa amezaa naye watoto kadhaa na kuweza kuanza kumchana na kumwambia kwamba amezingua ile kinomanoma, angetakiwa aendelee kuishi na mpenzi wake Fahyma, lakini yeye akaendekeza mapenzi mengine ya kwa kina Paula. Mwisho wa siku akapigwa chini na maisha mengine akaendelea. Lakini si hao tu, Mange Kimambi amewazungumza wakina Hamisa Mobetto, lakini pia amezungumzia marafiki zake kadhaa ambao kwa kipindi hicho alikuwa kwenye urafiki nao, lakini baadaye kama walisnichiana hivi na maisha mengine akaendelea. Juzi Mange aliingia Insta Live na kuweza kuongea vitu vingi, mashabiki wakawa wanamuuliza mambo mbalimbali, mada zilikuwa ni nyingi sana. Akaulizwa kuhusiana na Rayvanny na Fahyma, akadai kwamba inaonekana kama Rayvanny na Fahyma, Fahyma ndiye ambaye anauhitaji na anampenda sana Rayvanny, lakini sio Rayvanny ndio kama anampenda sana mwenzo wake. Lakini pia akazungumza kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Mange amesema kwamba kuna mengi ambayo watu huwa hawayafahamu yamefichikana, lakini katika hilo yeye anasema kwamba kuna walakini, na ndio maana Diamond Platnumz alionekana kama kuwa mzito kwa mtoto yule, kama design haamini amini hivi, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe atabaki kuwa kama baba wa mtoto yule, kwa sababu inaaminika kwamba mtoto yule baba yake ni Simba la Masimba Dangote, yani Diamond Platnumz, na bado huduma kama kawaida zinatakiwa ziendelee kupelekwa. Bana, mimi nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujadondosha subscribe yako hapo kwa kujiunga nasi, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele ili usipitwe na habari na matukio yote yanayozidi kutrend kila siku. Lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako katika yale ambayo Mange ameweza kuyazungumza. Unahisi ni kweli anachozungumza Mange ama anajaribu kutengeneza kiki kwa wadau huko mitandaoni?